Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Habari kamili. Anayedaiwa kuchoma moto mwili wa mkewe aomba atete na hakimu. Dar es Salaam. Mfanyabiashara Hamisi Luwonga mwenye umri wa miaka 38 anayetuhumiwa kumuua mkewe Naomi Marijani kwa kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa amewaomba hakimu amsaidie aonane na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Bwana Luwonga aliwasilisha maombi hayo jana mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Roda Ngari Mlanga kwa njia ya mtandao wakati kesi yake ya mauaji ilipotolewa kwa ajili ya kutajwa na kuangalia hatua ya upelelezi ulipofikia. Mheshimiwa hakimu, ninaomba nisaidie nionane na mfawidhi wa mahakama hii, alidai mshtakiwa Luwonga. Akijibu ombi hilo, hakimu Ngili Maranga alimweleza mshtakiwa kuwa anachokisema utaratibu upo wazi, anachotakiwa ni kuandika barua kisha aipeleke kwa mfawidhi, naye akishapata atatoa maelekezo, hivyo yeye hana utaratibu wa kumsaidia. Baada ya hakimu Ngili Milanga kusema hayo, alihairisha kesi hiyo hadi Januari tarehe 13 mwakani kwa ajili ya kutajwa na kuangalia hatua iliyofikiwa katika upelelezi. Awali, wakili wa serikali Faraja Nguka aliomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kutajwa kwa kesi hiyo kwa kuwa upelelezi haujakamilika. Katavi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Katavi imewafikisha mahakamani watumishi wawili wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda MUWASA kwa mashtaka mawili ikiwamo kusababishia mamlaka hasara ya shilingi milioni 17.817. Hatua hiyo imechukuliwa ikiwa ni siku 17 tu tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwatuhumu kwa hujuma za kiofisi na kuiagiza TAKUKURU mkoani hapa kuwachukulia hatua za kisheria. Watumishi waliofikishwa mahakamani jana ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda MUWASA Hussein Nyemba na kaimu ofisa usimamizi wa fedha na utawala wa mamlaka hiyo Justin Wambari. Akizungumza na waandishi wa habari jana, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Kiondo alisema mbali na shtaka hilo pia wanakabiliwa na shtaka la matumizi mabaya ya madaraka. Alisema washtakiwa hao pia wanatuhumiwa kutumia madaraka hayo vibaya kwa ajili ya watumishi wapya 37 bila ya baraka za kisheria kutoka bodi ya MUWASA. Naye askofu aibua hoja katika ukosoaji serikalini. Askofu mkuu kanisa la Pentekoste Tanzania Peter Konki amewataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuacha alichokiita kumtupia mishale kiongozi huyo, badala yake wamsaidie kutimiza majukumu yake. Vile vile Askofu Konki amesema ni vizuri wasaidizi wa rais wakatoa nafasi kwa wananchi kuikosoa serikali. Akizungumza jana wakati wa mkutano mkuu maalum wa 19 wa kanisa hilo uliofanyika mjini Babati, askofu huyo alisema wasaidizi wa rais wanapaswa kubeba jukumu lao kwa uzito na si kumfanya rais ashindwe kutimiza malengo yake.
Akifafanua hoja ya ukosoaji serikalini, Askofu Konki alikuwa na agizo lake katika hilo akisema kuwa kama kuna mtu anataka kuikosoa serikali inabidi afanye hivyo kwa lugha yenye staha na sio kutukana. Alisema miongoni mwa majukumu makuu alionayo rais ni kusimamia ujenzi wa miradi mikubwa ya kimikakati ikiwamo ujenzi ya bwawa la Nyerere mkoani Pwani na uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato mkoani Dodoma. TAMISEMI. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe amesema hakutakuwa na uhamisho wa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kwenye shule za kutwa kuhamia bweni. Taarifa iliyotolewa na TAMISEMI inasema Profesa Shemdoe ametoa agizo hilo jana Desemba 29 jijini Dodoma katika kikao cha kazi cha kufanya tathmini ya usimamizi na uendeshaji wa elimu nchini kwa mwaka 2022 kwa maofisa elimu wa mikoa. Alisema tangu waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki atoe taarifa ya kuwapangia shule wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023 Desemba tarehe 14, 2022, wizara hiyo imekuwa ikipokea maombi kutoka kwa wazazi ama walezi ya kuomba watoto wao kuhamia kwenye shule za bweni kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa au matamanio ya wazazi au watoto. Kutokana na hali hiyo, Profesa Shemdoe alisema hakutakuwa na uhamisho wa wanafunzi waliochaguliwa shule za kutwa kwenda kwenye shule za bweni, kwani upangaji wa wanafunzi umefuata vigezo na taratibu zilizowekwa. Tabora, DC kulipa milioni 80 kwa udhalilishaji. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora imemhukumu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Eric Kitwala kumlipa Alexander Mtonge shilingi milioni 80 kwa kumdhalilisha mbele ya familia yake. Akitoa hukumu hiyo jana, hakimu mkazi Jovith Kato alisema ametoa hukumu hiyo baada ya kusikiliza pande zote mbili na pamoja na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Komanya ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Juni mwaka huu alikuwa akikabiliwa na kesi ya madai ya fidia shilingi milioni 140 kutokana na vitendo vya udhalilishaji alivyomfanyia Mtonge. Katika shauri hilo la madai la namba 4 la mwaka 2022, mdai alitaka alipe shilingi milioni 80 kutokana na kuzuiwa uhuru wake shilingi milioni 30 kutokana na tendo la kukamatwa na kushtakiwa kwa ni ovu na shilingi milioni 30 kwa kudhalilishwa utu wake. Mtonge kupitia kwa wakili wake Kevin Kayanga alidai kuwa siku hiyo Komanya akiwa mkuu wa wilaya ya Tabora akiwa ameambatana na askari polisi walifika nyumbani kwa mdai eneo la Ipuli na kumkamata na kisha kumdhalilisha. Aliongeza kuwa Komanya akiwa na askari polisi wawili wenye bunduki aina SMG baada ya kumkamata walimdhalilisha mbele ya familia yake na majirani zake, ikiwa ni pamoja na kumwamuru apige magoti barabarani. Mahakama hiyo ilifikia hatua hiyo baada ya kumaliza kusikiliza mashahidi wa pande zote mbili, ukiwemo wa mkuu wa polisi wilaya ya Tabora George Wilbert ambaye aliitwa kwa kuwa shahidi wa mdaiwa Kitwala Komanya. Katika utetezi wake mbele ya hakimu Kato, huku wakiongozwa na wakili wa kujitegemea Isa Mavula, Komanya alidai kuwa amefunguliwa shauri hilo kwa nia ya kumkomoa na kumkomesha. Kato alikuwa hakimu wa tatu kusikiliza shauri hilo ambalo awali lilianza kusikilizwa na hakimu Singwa Nzige, lakini mdaiwa alimkataa na kubadilishiwa mwingine.
Komanya alikana kuhusika na tuhuma zilizomkabili za vitendo vya udhalilishaji dhidi ya Ntonge wakati wa uongozi wake akiwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Hatua hiyo alikiri na kuambatana na Wilbard kwenda nyumbani kwa Ntonge kwa ajili ya kumkamata akituhumiwa kutumia mtandao ya kijamii kumdhalilisha.